Yeah, jaribu mafumbo yaliyoshindikana. Let's test your mind. Yeah. Welcome, welcome, welcome. Karibuni tena. Yeah, this is the Knowledge Palace, the palace of knowledge. Kama kawaida, leo nakuletea mafumbo sugu yaliyoshindikana Afrika Mashariki na Kati. Yeah, usisite kusubscribe hapo. Kama kawa, kama kawa, twende kazi, twende kazi. Mtu kijana wetu anaitwa Domi. Fumbo la kwanza. Domi anataka aende club. Sasa na club hiyo kuna bouncer. Na ili uingie lazima mpaka utaje password. Sasa Domi akawa amejificha nyuma ya mlango ili asikilize password. Akafika mdada wa kwanza. Bouncer akamwambia 12. Mdada akajibu 6. Akaja mtu wa pili. Bouncer akamjibu 6, mtu akajibu 3. Domi akajua ameshaelewa tayari hesabu iliyotumika pale, akaenda. Bouncer akamjibu 10, Domi akajibu 5. Lakini Domi akawa amekosea. Bouncer hajamruhusu aingie. Je, Domi atakuwa amekosea nini? Una sekunde 10 tu. Gundua hapo.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Haya, muda umeisha. Jibu lake ni hili hapa. Domi alikosea sababu gani? Kwa sababu yeye alizania hesabu inayotumika kwamba namba anayotajia bouncer unaigawanya kwa mbili ndio unapata jibu, lakini sio. Kumbe jibu lilikuwa kwamba inabidi namba ambayo anataja bouncer, Domi ibidi ataje idadi ya herufi. Mfano bouncer alivyotaja 12, 12 idadi ya herufi ni ngapi? Ni 6. Na alivyotaja 10, idadi ya herufi ibidi angetaja 3 ndio angeingia. Kwa hiyo hilo ndio jibu letu. Fumbo lingine, tuna mkulima ana majani, ana mbuzi na ana simba, anataka avushe kwenye mto, na mtumbwi wake unaweza kubeba mizigo miwili kwa wakati mmoja. Kwa afanyaje fanyaje? Haya, una sekunde 10 hapo za kujibu hili swali.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Jibu lake ni simple. Kwanza kabisa utamchukua mbuzi, utasafiri naye kwenye boti, utavuka naye mto, utamwacha ng'ambo, then utageuza. Utakavyorudi huku utakuja utachukua nani? Utamchukua simba, utaenda kule. Utakavyoenda kule utamwacha simba, alafu utamchukua mbuzi tena. Kwa hiyo kule utamwacha simba afu huku unarudi na mbuzi. Ukirudi na mbuzi huku unachukua majani, unamwacha simba. Unachukua majani, unamwacha mbuzi huku. Kwa hiyo kule unapeleka majani. Kwa hiyo kule yanakuwepo majani na simba, alafu unageuza mwenyewe unarudi. Ukirudi huku unamchukua mbuzi ndio yuko peke yake, unarudi unamrudisha mbuzi. Kwa hiyo unakuwa tayari umeshawavusha wote. Na ndio fumbo jingine linaitwa life or death situation. Sasa hili fumbo, kijana mmoja anatembea usiku peke yake, akaona nyumba, ikabidi aingie samaki usiku. Alipoingia kwenye nyumba, mlango ukajifunga ghafla, bam, kujifunga, yuko peke yake, mlango haufunguki. Alafu akasikia sauti inaambia kwamba huu mlango hauwezi kutoka, ila unaweza kupitia kati ya milango minne mbele yako. Haya, mlango wa kwanza sasa akiufungua anakutana na papa wakali. Mlango wa pili akifungua anakutana na gesi ya sumu, anakufa. Mlango wa tatu akifungua anakutana na kisima, yaani akiingia tu anatumbukia kwenye kisima. Mlango wa tatu. Mlango wa nne akifungua anakutana na huyo muuaji aliyeua watu 200 kwenye karne ya 18. Je, atachagua ingie wapi? Mlango wa kwanza kwenye papa, wa pili kwenye gesi ya sumu, wa tatu kwenye shimo refu, au wa nne kwenye muuaji sumu. Una sekunde 10 za kujibu swali hili.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Sasa hapa majibu yake kama hivi. Ndio kama ulichagua namba 1, namba 2 au namba 3, basi umekosa, umeenda chaka. Ila namba 4 ilikuwa jibu sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu namba 4 inasema kwamba huyu muuaji ni aliua watu kwenye karne ya 18. Kwa hiyo ina maana sasa hivi atakuwa ashakufa, sasa hivi itakuwa bagi yetu mifupa yake ashaoza. Umeona? Kwa hiyo ina maana namba 4 utakuwa kuna mifupa tu, utakuwa hamna kitu. Kwa hiyo namba 4 ndio ilikuwa mlango. Fumbo la mwisho una namba 5 hapo. Hebu nitajie namba 1 ambayo ni tofauti kabisa kuliko zingine zote 5. Angalia kwa makini.
Ipi ambayo ni tofauti hapo? Una sekunde 10 za kujibu. Faster chap.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Muda umeisha. Kama jibu lako ni namba 2, namba 3, namba 4 au namba 5, basi umeenda chaka. Jibu ni namba 1 kwa sababu namba 1 yenyewe haina tofauti na namba zingine zote. Ukiangalia namba 2 yenyewe ina character tofauti, sababu namba 2 yenyewe ina cycle, zingine zote zina square. Namba 3 ina character tofauti, yenyewe haina mstari mwekundu pembeni. Namba 4 ina character tofauti, sababu yenyewe ni ya blue. Namba 5 ina character tofauti, sababu yenyewe ni ndogo. Kwa hiyo zingine zote zina character tofauti kasoro moja. Moja yenyewe haina character tofauti. Kwa hiyo hiyo ndio utofauti wa namba 1, sababu yenyewe haipo tofauti na zingine. Kwa hiyo jibu ni namba 1.